Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikufundishe siri ya mbingu zilizofunguka, siri ya farasi mweupe, siri ya mwaminifu wa Mungu, siri ya neno la Mungu, siri ambayo iko nyuma ya mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, ambaye si mwingine ni Bwana wetu Yesu Kristo, ambao mataifa anayachunga kwa fimbo ya chuma na ana mamlaka dhidi ya pepo wachafu, giza, wafalme na falme, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya. Na hayo yote mamlaka tumepewa na yeye, na tunaweza kumiliki na kutawala kama inavyosema Luka 10:19 kwamba tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu Ibilisi, wala hakuna adui wa kutushinda. Lakini Mathayo 10:8, lakini pia na Marko 16:17. Tumepewa mamlaka ya kufanya chochote, kufufua wafu, kupoza wagonjwa, kukemea pepo na kuharibu kazi zote za yule mwovu Ibilisi. Sasa leo tuangalie moja kwa moja kwenye kitabu leo cha Ufunuo sura ile ya 19 mstari wa 11, maandiko yanasemaje na kuendelea. Anasema hivi kwamba, kisha nikaziona mbingu zimefunguka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda anayeitwa Mwaminifu wa kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Kwa huyo tuliyemuona kwenye farasi mweupe ni mwaminifu wa kweli anayehukumu na kufanya vita, ambaye si mwingine ni Yesu Kristo. Mstari wa 12 tunaona kwamba na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake kuna vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuna jina lililoandikwa na ana vilemba vingi. Tunaona shetani ana vilemba 10 tu, lakini Yesu Kristo ana vilemba vingi. Anaweza kufikia mataifa yote. Vilemba ni bendera za mataifa yote. Lakini pia tukiendelea kuangalia, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu yeyote yule. Lakini mstari wa 13 anasema, naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Ndio maana nilishawahi kuwafundisha na huwa siku zote nawafundisha kwamba Yesu Kristo anaitwa Neno la Mungu. Kwa hiyo ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana 1:1 mpaka 6 anakuambia hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo neno ni Yesu. Kwa hiyo hakuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tukielewa Mungu wa kweli ni yupi, hatutoteketea, hatutoteteleka. Kwa sababu ukiniambia Mungu, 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 alafu usiniambie ni nani, hiyo haitosaidia. Lazima tufikie hatua tutoke usingizini, tuyaelewe maandiko, tujue Mungu anayezungumziwa ni Mungu yupi, si Mungu mwingine bali ni mwanakondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia, Bwana Yesu Kristo aketie juu ya kiti cha enzi, na sisi tumewekwa mkono wake. Maana kwenye Yohana akasema kwamba hakuna yeyote aliwahi kumwona Baba ila Mwana, na hakuna yeyote atakayeweza kwenda kwake bila mimi, maana mimi ndo njia na uzima, mimi ndo mwanzo na mwisho, mimi ndo Alfa na Omega. Kwa kitu chochote kinachokwambia hicho, je, kuna kitu kipi kingine zaidi ya hapo? Kama yeye ni mwanzo na mwisho, kuna kitu kingine kipi nje ya mwisho? Kuna kitu kipi kingine nje ya mwanzo? Kwa lazima tufikie hatua tutumie hekima ya Mungu kuelewa maandiko na kuweza kutembea katika misingi. Lakini akasema anaitwa Neno la Mungu. Na mstari wa 14 anakuambia, na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri au vitani vizuri vyeupe na safi. Na upanga mkali ulitoka kwenye kinywa chake ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina lililoandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Hayo ni mambo ambayo yapo na yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili. Usipomwamini Yesu leo ukaokoka, jua unachelewa na utapoteza thamani ya maisha yako hapa duniani. Safari ya maisha yako lazima uelewe kwamba muda wa kuokoka ni dakika hii, muda wa kuacha dhambi ni dakika hii, muda wa kuacha makufuru yoyote ya dunia ni dakika hii. Wewe ni msanii yeyote yule kutoka sehemu yoyote unayeimba uchafu, anza kuacha mara moja.
Wewe ni msanii wa nyimbo za Injili, unaacha viungo vyako nje na unafanya uasherati na ukahaba. Acha haraka sana. Wewe ni mtu wa Mungu ambaye unahitaji kumtumikia Mungu, lakini bado unaabudu sanamu, bado unaendekeza ulawiti wa watoto na usaganaji na ushoga na mambo machafu yote ya dunia hii. Acha haraka sana. Maisha na safari yako huko njia panda, usipojua siri leo ukamwamini Yesu aliye hai na kutembea katika utukufu wake. Mimi najua usipokubali kubadilisha matendo ya maisha yako, ibada unazozifanya, nyimbo unazoziimba au vitu unavyovifanya, unajifanya kama unamtafuta Mungu. Hakuna Mungu mchafu hapa duniani. Mungu wa mbinguni ninayemjua, Mungu wa Israeli ninayemjua ni Mungu msafi na mtakatifu. Ni kweli umeenenda kwenye maisha yake au kwenye mikono yake ukiwa mchafu na mwenye dhambi. Amekusafisha leo, amekutakasa. Kubali kubadilisha matendo yake ili uzidi kusimama katika usafi wake. Maana Yesu amesema kwamba ondoka na usitende dhambi tena. Yesu amesema nenda usitende dhambi tena, ili mambo makubwa mabaya yasije yakakukuta zaidi. Lakini pia Yesu anasema yeyote aliyesamehewa dhambi akarudi kutenda dhambi ni kama nguruwe aliyeoshwa lakini akarudi kujiviringisha kwenye matope, au mbwa aliyetapika matapishi yake, ina maana akarudi kuyabugia na kuyatafuna. Hayo ni maneno ya Kristo, sio maneno yangu. Leo usipokubali kubadilika 100% na kumpendeza Yesu, mwisho wa mwisho utakuja kuishia kwenye ziwa linaloota moto, madhabahu ya shetani, kuzimu, ambapo utakuwa na kiberiti cha moto usiozimika. Usiposikiliza haya maneno na kuyafanyia kazi, ni hatari sana kwenye maisha yako. Maana maandiko anasema wale wayasikiayo maneno yangu na kuyafanyia kazi ni kama mtu aliyejenga, mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake kwenye misingi imara, akachimba shimo sana na akatengeneza msingi imara. Jua lilipowaka, mvua iliponyesha, mafuriko yalipokuja, mvua ile haikuweza kuyeyusha, haikuweza kubomoa, au mafuriko yale au kimbunga kile hakikuweza kuiondoa ile nyumba, kwani ilikuwa imejengwa kwenye mwamba imara wenye kina kirefu. Lakini Yesu akasema, wale wayasikiayo maneno yangu wasiyafanyie kazi, wale wafananishwa kama watu wapumbavu waliojenga nyumba yao juu ya mchanga. Mvua zikanyesha, ngurumo ikaja, mafuriko yakaja. Nyumba ile kwa sababu ya kukosa mizizi na misingi na mwamba imara, nyumba ikaizuliwa. Anguko la nyumba ile likawa kubwa kuliko kawaida. Haya yanakufundisha nini? Yanakupeleka moja kwa moja kwenye stori ya mpanzi. Mpanzi alienda kupanda, mbegu nyingine zikadondoka njiani, nyingine zikadondoka kwenye miiba, nyingine zikadondoka juu ya mwamba. Lakini zile zilizodondoka kwenye udongo mzuri zikazaa moja 60, moja 100, moja 30. Kwa wewe nataka nikuulize, neno la Mungu umeliandalia udongo wa aina gani? Je, umeandaa karibu na njia? Je, kuna miiba hujasafisha maisha yako? Je, ni mwamba ambapo unapokea neno lakini unakosa mizizi, linakuja kunyauka na kupotea? Au udongo wako ni mzuri, maisha yako ni mazuri, matendo yako ni mazuri, ili neno listawi na liweze kukuzalia? Usipofata haya ninayokufundisha, ndugu yangu, baadaye kitakuja kuwepo kilio na kusaga meno. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.